Ahlan wasahlan, hii ni FIXTV Mwanga Mashinani, na leo tuko katika ofisi za mbunge wa Rabai, Bwana Anthony Kenga Mupe, ambapo ni siku maalum, siku ya ugao wa basari, ambapo tunaona wazazi wakiwa katika upande wangu wa nyuma wameweza kukusanyika mahali hapa ili kupokea ugao huo wa basari wa watoto wa tertiary institutions na wale wa secondary. Kumbuka mimi ni mwanahabari wako Raymond Mburu, tegea.
Kumkaribisha mheshimiwa wetu atusalimie na pia aanzishe zoezi hili la ugavi wa hizi cheki.
Naomba niwasalimie, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla niendelee, nataka nitambue kamati ile ya CDF ikiongozwa na chairman Bwana Muhaso, tuweze kumpatia salimie, halafu baadaye tuendelee.
Asante mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Muhaso, ndio mwenyekiti wa CNGC CDF hapa Rabai. Siku ya leo ni furaha kwangu kuona nyinyi mko hapa, mimi niko na amani. Leo ni zoezi zuri kwenu nyinyi ambao watoto wetu wako katika universities na colleges. Furaha yangu mliweza kunivumilia na leo Mungu ametenda yake. Karibuni kwa zoezi hili, Mungu awabariki sana. Asante.
Asante. Basi nataka nishukuru pia wakazi wa Rabai, hususan wazazi, kwa ushirikiano mwema ambao tumeweza kuwa nao, tukitambua kwamba watoto wetu wengi sana walikuwa wametatizika na masuala ya karo, lakini kupitia mfuko wa CDF tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huu mfuko wa CDF tunataka tuseme kwamba kupitia ugavi wa eneo bunge la Rabai tulianza na watoto wa form 1 ambao wale walikuwa wamefanya maombi walikuwa ni watoto 1,800, na wale watoto wote wa form 1 tukawaganyia milioni 10 na watoto wote walipata pesa. Tupige makofi tafadhali. Pili, tukawa na ugavi wa pili, tukawa tunafanya ugavi wa watoto wa form 2, 3 and 4. Wale walikuwa wamefanya maombi ni zaidi ya watoto 7,000, na ile pesa ambayo tulikuwa tuko nayo ilikuwa ni milioni 15. Kwa hiyo pesa hiyo haikuweza kutosheleza watoto wote, so tukakuja na mbinu ya kuwapatia watoto 3,500. Wale kati ya watoto 7,000 wakapata wale watoto 3,500, tukaweza kuwapatia hundi za cheki, tukiwa tunatarajia kwamba ugavi wa pili tutaweza kuwagawanyia wale watoto ambao walisalia. Leo tunaenda kupeana hundi za cheki za watoto wale ambao wako university, polytechnic na colleges. Na niseme kwamba tunaenda kupeana zaidi ya milioni 10, na wale watoto ambao waliweza kufanya maombi ni zaidi ya watoto 700, na hawa wote wameweza kupata pesa, na wengi wao tumewapatia kila mtoto wa university 10,000 10,000, wale wa polytechnic tumewapatia 8,000 8,000. Kwa hiyo nataka nishukuru, nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa His Excellency William Ruto, kwa kuwa Mstari wa mbele kuhakikisha kwamba pesa ya CDF kupitia Treasury inaachiliwa kwa wakati ambao unafaa. Maana wazazi mtakubaliana na mimi, hii CDF inasaidia sana, hususan watoto wetu kuweza kwenda mashule. Ni kweli si kweli jameni? Sijasikia jameni. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Inasaidia ama haisaidii?
Inasaidia.
Wapi mkono wa kuhakikisha kwamba ni kweli kabisa CDF inasaidia? Kwa hiyo nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais na pia nishukuru wakazi wa Rabai. Wakazi wa Rabai, nataka kuchukua fursa hii na ya kipekee kuweza kuwashukuru vilivyo, kwa sababu hapa Rabai sisi tulifanya maamuzi ya kwamba hatutajihusisha na masuala ya mambo ya maandamano. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa sababu leo tukiwa tuko hapa tunapeana hundi za watoto kwenda shule, wengine, viongozi wengine wanatuambia kwamba tufanye maandamano. Lile la msingi ambalo tunataka hapa Rabai Sub County ni masuala ya maendeleo. Ni kweli si kweli jamani? Kwa hiyo mimi nataka niwashukuru wakazi wa Rabai, hamkujihusisha na masuala ya maendeleo. Sisi kama wakazi wa Rabai tunatilia maanani mambo ya maendeleo, na tukisema maendeleo ni kama haya. Leo tuko hapa, wakazi wa Rabai, hamukwenda kwa maandamano, tuko hapa kugawanya cheki. Tujipigie makofi tafadhali. Makofi tena. Tunajua serikali yetu kupitia His Excellency Rais wetu William Ruto iko na mikakati ambayo inafanya. Tunajua maisha yako juu, chakula kiko juu. Mikakati ambayo serikali ya Rais wetu William Ruto ambayo anafanya, tuna imani kwamba ndani ya miezi 6 inayokuja ama mwaka mmoja, maisha yatashuka chini. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mvua sasa hii imenyesha, na sisi ili maisha yakaweze kushuka chini, ninawaomba Wakenya wenzangu, kipindi hichi cha mvua, ninawaomba Wakenya wenzangu, tutumie kipindi hichi kwenda shambani ili tukaweze kulima na tukuze chakula. Tukipata chakula cha kutosha, bei na mambo mengine yatashuka. Na nishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais kwa sababu tayari tunavyosema bei ya mbolea imeshukishwa. Bei ya mbolea wakati wa nyuma ilikuwa kigunia kimoja ni 6,000, na hii bei ya mbolea saa hii imeshuka ni 3,500. Hiyo ni mikakati ambayo imefanywa, na tutaomba serikali kipindi hichi cha ukulima tuweze kupata mbegu na mbolea ili wakulima tuende shambani tuweze kulima na kupata chakula cha kutosha. Tunapofanya hivyo, basi niko na imani kubwa ya kwamba maisha vile yalivyo tutapata nafuu. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii kuwashukuru wakazi wa Rabai kwa nyinyi kutojihusisha na masuala ya mambo ya maandamano. Jameni, maandamano yakifanyika, wale ndugu zetu wanasema kwamba ndio tunajua katiba inawaruhusu, Article 37 inaruhusu mambo ya peaceful demonstration na mambo ya petition, tunajua inaruhusu, lakini wamekuwa wanatuambia kwamba wanafanya maandamano ya amani.
Lakini mkiangalia katika TV, yale ni maandamano ya amani. Wanachoma nyumba za watu, wanachoma magari, wanafanya looting. Ni maandamano ya amani kweli jamani? Yale ndio maana sisi tunasema sisi kama wakazi wa Rabai hatutafanya maandamano. Sisi letu hapa tunataka tutatue shida za hapa, ikiwa shida kuu ni masuala ya mambo ya maji, na hilo tayari tumepata njia, tunaenda kutatua shida ya maji. Shida nyingine kubwa ni watoto waende mashuleni, na tayari tunaona hundi ziko hapa, cheki ziko hapa, watoto wanapewa waende wapi? Shuleni. Ni kweli si kweli jamani? Kwa hayo mengi au machache, niwashukuru na niseme sasa tunazindua rasmi ugavi wa hizi cheki za bursary za watoto wa college, university na polytechnic, na tunataka tuhakikishie kupitia ofisi yetu sisi tuko na uwazi na yale majina yote ya wale watoto ambao wamepata beneficiary huwa tunayaweka pale, tunayabandika, na wale ambao hawajapata pesa zikija tunawapatia. Basi kufikia hapo niwashukuru na nichukue fursa hii pia kuwatambulisha our fund manager wetu, Madam Beatrice Tembo. Huyu ndio fund Tembe, ndio fund manager wetu mpya, na ninaomba tumpe zawadi ya makofi jameni, akiwa ameweza kuweza kushirikiana na sisi. Basi kumalizia, nichukue fursa hii wananchi, ikiwa kuna mtu mwenye swali moja ama mawili aulize, alafu tuweze kuzindua rasmi kwa kuweza kuwatangazia. Mwenye swali labda. Haya, hiyo ni dalili ya kwamba mumeridhika na hakuna maswali, si ni kweli? Eh? Haya, hundi ya kwanza inaenda kwa Kenya Coast National Polytechnic. Hapa tumepeana cheki ya 712,000 ambao watoto wetu wataenda kusoma pale. Makofi tafadhali. Hundi ya University, Mount Kenya University, tumepeana cheki ya 650,000. Makofi tafadhali jamani. Tuko na Technical University of Mombasa, tumepeana hundi ya 590,000. Makofi tafadhali. Na tukiendelea huko mbele, kwa sababu ya muda tutawasomea sasa, halafu wazazi mtaweza kusomewa kila shule, kila college. Wazazi muangalie majina ya watoto wenu vile mlivyoweza kupata. Tuko na Maseno 280,000, makofi. Tuko na Kenya University 200,000, makofi. Tuko na Kenya Medical Training College ya Port Reitz, tuko na 56,000, makofi. Tuko na Egerton University 190,000, makofi. Tuko na Shanzu Teachers College 172,500, makofi. Tuko na University of Nairobi 100,000, makofi. Kwa hiyo tunaendelea, tuko na North Coast Medical Training, tuko na 216,000, makofi. Kwa hiyo pale tumebaki, mtasomewa na alafu baadaye wazazi mkubaliane wale watachukua hizo cheki kupeleka kule mashuleni. Kwa hayo mengi au machache, labda Madam Fund Manager una la kuongea? Haya, asante. Basi nirudishe tena kwa wazazi ama wanahabari kama kuna.